Mheshimiwa Kamonga.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia kwenye Wizara hii ya Fedha. Na nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa bajeti iko vizuri, na pia naibu wake na wataalamu wote. Mheshimiwa Spika, nilikwenda pale Hazina kwa sababu halmashauri ya wilaya ya Ludewa walikuwa hawakupata zile fedha. Nilivyowaona tu wasaidizi wa Mheshimiwa Waziri waliweza kutoa fedha zile kwa 100%. Kwa hiyo naomba niwe muungwana, nianze kwa kuwashukuru watumishi wa Hazina, na naomba sana na awamu ijayo, kwa sababu Ludewa na Njombe kuna muda mrefu sana wa mvua, kwa muda wa kufanya kazi unakuwa mchache sana. Huu mwezi wa 5 mpaka wa 10 ndio muda wa kufanya kazi. Ndio maana juzi nilimwona hapa waziri wa ujenzi baada ya kuona zile barabara zimesimama, kwa sababu kule Hazina, Mheshimiwa Spika, walikuwa hawajafanya malipo kwa mkandarasi muda mrefu. Baada ya kusema hayo machache, naomba sasa nijikite kwenye hoja ambazo nilikuwa nimejipanga kuzisema kwenye wizara hii. Mheshimiwa Spika, niliwahi pia kuzungumzia ile kodi ya inaitwa capital gain tax, kodi ambayo inalipwa na mwananchi ambaye ameuza ardhi. Kodi hii Mheshimiwa Spika, serikali inakosa mapato mengi sana kwa namna tu ambavyo sheria zimekaa na namna ambavyo inakusanywa. Kwa hiyo nilikuwa na mapendekezo machache ya kuboresha. Moja, ningeomba sana Wizara ya Fedha ikutane na wataalamu wa Wizara ya Ardhi watafute namna kwamba kodi iwe inakusanywa na ofisi moja, sana sana Wizara ya Ardhi, kwa sababu mwananchi akishauza ardhi yake anakwenda kwa afisa ardhi, anaambiwa aende TRA, wakati uthamini wa kodi wanafanya watu wa ardhi. Kwa hiyo kunakuwa na mizunguko, mwananchi nenda pale nenda pale. Hii tunampotezea muda sana mwananchi, na kodi ili wananchi waone raha kulipa ni muhimu sana ikawa ina mazingira rafiki ya kuweza kuikusanya. Kwa hiyo tuangalie namna mamlaka moja ikusanye kodi hizi. Vile vile nachoweza kusema ni kwamba ile asilimia inayokusanywa hii kodi, 10%, mwananchi akishafanywa uthamini kwa ajili ya kulipa ile kodi ya kuhamisha umiliki wa ardhi, akaambiwa kwamba kama umeuza kiwanja milioni 70, akiambiwa 10% milioni 7, mwananchi anachukua nyaraka zake anaondoka, haji tena. Kwa hiyo hata tukifanya sampling tukasema wananchi ambao wamenunua ardhi hawajaweza kubadilisha wafike, tutagundua kwamba kodi nyingi sana hapa iko nje ambayo serikali ingeichukua tungeweza kuipeleka kwenye miradi na mambo mengine. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, hata namna hii ya kuwa na makisio ya kodi kwa mtu kuonana na mteja moja kwa moja, tungeangalia namna ya kupunguza mifumo hii, kwa sababu tuna wataalamu wanamaliza vyuo vikuu wanaweza kututengenezea mifumo ya kompyuta ambayo tukitengeneza mwongozo mzuri wanaingiza tu data kwenye mifumo hii, kodi inakadiriwa. Lakini tukimpa mtu binafsi madaraka ya kukadiria kodi, saa nyingine mtu anaweza akakadiria kodi kubwa ili kutengeneza mazingira majadiliano kidogo na mwisho wake mazingira ya rushwa. Lakini ukitaja tu kwenye mtu akifanya mouse click kodi imekuja, kidogo inajenga trust kwa mwananchi. Kwa hiyo tutumie sasa, tuondoke ule mfumo wa manyo twende kwenye mifumo ya kompyuta, Mheshimiwa Spika. Lakini vile vile maeneo ambayo hayajapimwa, ukisoma sheria ya usajili wa ardhi sura ya 334 inasema kodi hii inapaswa itozwe kwenye ardhi iliyopimwa tu. Lakini kuna maeneo mengi ambayo hayajapimwa, kuna miamala mingi na mikubwa ambako tunaweza kupata kodi nyingi sana. Kwa hiyo tuangalie maeneo haya, ikiwezekana turekebishe sheria ili ituruhusu kwenda tukishirikiana na wenyeviti wa mitaa, tukawapa hata posho kidogo kwenye vitu wa serikali za mitaa, watatusaidia kupata mapato mengi sana ambayo yataisaidia taifa letu. Kwa hiyo maeneo unaweza kupita kwa mfano Kibaigwa au wapi, kama kuna eneo unakuta mji mkubwa, watu wanauziana petrol stations, wanauza majengo, Wanauza ardhi kwa fedha nyingi. Kwa hiyo unakuta kodi maeneo mengine wenye viti wa mtaa wanakusanya na watoi risiti. Kwa hiyo nafikiri ni eneo ambalo tunatakiwa tuangalie. Mheshimiwa Spika, vile vile ningependa kushauri kwamba kule maeneo ya vijijini kuna vikundi vile vinaanzishwa ambao vinachukua hadi tenda kutengeneza barabara, labda kufyeka barabara au kujenga mifereji, vikundi vya wakina mama na vijana. Sasa vikundi hivi wanavyotaka kwenda kulipwa malipo yao wanaambiwa wawe na mashine za EFD, alafu wanatambulikwa kama wakandarasi. Mimi nafikiri ile eneo tungeangalia kwa sababu wale wanajikimu tu zile kazi za kufyeka fyeka, kutengeneza mitaro miwili mitatu. Kwa hiyo kuambia wale wawe na EFD machine ambayo inauzwa shilingi 590,000. Alafu bila hiyo kuwekea kama ni sharti la muhimu. Mimi nafikiri tungeangalia kwa sababu wale kina mama na vijana wanajikimu tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, vile vile tuendelee kutoa elimu. Tuendelee kutoa elimu hasa kwa wale wajasiriamali wa vijijini kwa sababu malalamiko kwamba wanakadiriwa kodi kubwa sana. Kwa hiyo nipongeze sana juhudi za rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuonesha kwamba eneo hilo sasa anakwenda kuliangalia kwa karibu. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri nimemsikia mara kadhaa ameonesha naye ana dhamira ya kusimamia. Kwa sababu siku moja nilikaa na wananchi pale jimboni kwangu Ludewa, kundi la wafanyabiashara, wakaniambia kwamba swala la ulipaji kodi kiserikali wananchi anapaswa wawe mzalendo na anatambua umuhimu wake. Lakini hata kwenye imani ukisoma Marko 12 mstari wa 17, wale wa Mafarisayo walimuuliza Yesu, je, ni halali kwa wananchi hawa kwenda kupeleka mapato kwa Kaisari? Kwa hiyo aliwajibu pale, mpeni Kaisari yaliyo yake Kaisari. Kwa hiyo hata misingi ya kiimani inatambua umuhimu wa kulipa kodi. Na wale maaskari waliambiwa watosheke na mishahara yao, wasichukue zaidi na wasimsingizie mtu mashtaka. Kwa hiyo hii mazingira ya mtu afisa wa TRA kukadiria kodi yeye binafsi na sio mfumo, yanajenga mazingira hasa maeneo ya vijijini kwa mwananchi kukadiriwa kodi kubwa ili kuwe na negotiation na kuwe na malipo ya pembeni. Lakini kukiwa na mfumo, kwa kweli wananchi wanapenda sana kulipa kodi kwa sababu kwa sasa hivi wanaziona kodi zao zinakoenda, wanaona miradi ya maendeleo inafanyika, kwa hiyo wanapenda kulipa kodi. Kwa hiyo tukitengeneza mazingira rafiki, wananchi watalipa kodi bila shida yoyote. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee kusisitiza kwamba wale wafanyabiashara wa vijijini huwa wanaambiwa wanunue zile mashine za EFD. Sasa ile mashine shilingi 590,000 wanaambiwa watarejeshewa. Kwa hiyo unakuta inachukua miaka 3 mpaka 4 kumrejeshea. Mtaji wa mwananchi wa kijijini unaweza kukuta milioni 1. Sasa ukimwambia mashine 590,000 kidogo tungetafuta namna nyingine, ama serikali ingekuwa inaziagiza nje na kuhakikisha zinapatikana kwenye ofisi za TRA ili bei ipungue kuliko kuacha wananchi waendelee kununua mashine kwa gharama kubwa. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Spika, nashukuru sana, ila nimwombe tu Mheshimiwa Waziri wa Fedha pale hazina akipita pita yale malipo ya barabara ya Lusitu Mawengi. Ile barabara imejengwa kwa miaka 6 haiishi, na chanzo kikubwa ni kuchelewesha malipo kwa mkandarasi. Hivi sasa ameondoka site. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Joseph Zacharius Kamonga. Huyo ni bwana ardhi mbobezi. Kwa ushauri aliowapatieni katika maeneo ya ardhi, muangalie kama mtaona unawafaa.